Kujibu swali la Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa Rorya, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jitihada za kuboresha mfumo uliopo wa utatuzi wa migogoro ya ardhi nchini, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imeandaa mapendekezo ya kuhamisha shughuli zinazofanywa na mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenda katika muhimili wa mahakama. Pindi taratibu zitakapokamilika, serikali italifahamisha bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Wilaya ya Rorya haina baraza la ardhi la wilaya. Jambo hili hupelekea wananchi kusafiri umbali mrefu zaidi ya kilomita 60 mpaka 100 kwenda Tarime kufuata huduma hii. Na kwa kuwa kwa umbali huo, wakati mwingine wananchi hukata tamaa kushughulikia haki zao za kimsingi na za kisheria za utatuzi wa migogoro ya ardhi. Je, Mheshimiwa Waziri, huoni sasa kuna umuhimu wa kuanzishwa baraza la ardhi la wilaya ya Rorya? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na minong'ono mingi ya wananchi kwa kukithiri kwa vitendo vya rushwa kwenye utatuzi wa migogoro kwenye baraza ya ardhi ya wilaya. Nataka nijue mpango mkakati mlionao kama serikali kuhakikisha angalau vitendo hivi vya rushwa ambavyo vinanyima haki kwa wananchi, nyinyi kama serikali mmejipanga vipi kushughulika navyo ili angalau wananchi waweze kupata haki zao za kimsingi kwenye maeneo haya? Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jafari Wambura Chege kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli nia hasa ya kuanzisha mabaraza haya yalikuja wakati wa ripoti ya Profesa Isha Shivji katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kutatua migogoro ya kisheria katika kipindi ambacho mahakama zilikuwa hazina ufanisi wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, kwa sasa mahakama zetu zimeboreka sana, zina mifumo ya kisasa na zimesambaa nchi nzima, na ndio nia ya serikali kuondosha mabaraza haya kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupeleka kwenye Wizara ya Sheria na Katiba chini ya muhimili wa mahakama. Katika kufanya hivyo, moja, itatatua tatizo ambalo sasa wanalipata wananchi wa Rorya la kusafiri umbali mrefu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kumekuwa na malalamiko mengi hata waheshimiwa wabunge humu ndani ya tuhuma za rushwa kwenye mabaraza haya. Wizara ilishatoa taarifa kwenye kamati ya Bunge na naomba nitoe taarifa ya bunge lako tukufu. Pale tutapopata taarifa mahususi za baraza ambalo limefanya shauri kwa kutumia maamuzi ambayo yanaonekana yameshawishiwa na rushwa, tutachukua hatua. Lakini kwa sasa nimkubaliana na Mheshimiwa Chege, wizara inaendelea taratibu za kuongeza wenyeviti wa mabaraza. Mpaka sasa tuna wilaya 36 ambazo zina mabaraza ikiwepo wilaya ya Rorya, na pale tutapopata mwenyekiti wa baraza ni mwahidi tutapeleka mwenyekiti na baraza litaanzishwa kwenye wilaya ya Rorya.
Asante.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.